Naam, karibu sana, karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi chetu cha Dau la Elimu ambapo tunajadili mikasa ya moto katika shule za sekondari za humu nchini ambazo zimekuwa zikiteketea, na sasa watu wameamua kusema kwamba jamani, endapo kuna mtandao fulani wa watu ambao wanahusika kufanya hivyo, itabidi basi wafichuliwe, manake Kenya ni kubwa sana kuliko watu binafsi. Kabla tujaendelea, ningependa tuonyeshe video fulani ama sauti ama picha ya Bwana Wilson Sossion, katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT, ambaye ameonekana kuwa mpinzani mkubwa sana wa waziri wa elimu Fred Matiang'i. Hebu tumsikilize.
Go slow. Go slow. Tunaelewana? Go slow. Go slow. Usikimbie sana. Education is a delicate sector that involves 12 million children and the entire population of this country. So therefore, go slow. We are reading most of your policies. Enda pole pole. One, textbooks anataka ifanyike kutoka Nairobi. Na textbooks for us, and we agreed with Kibaki and Saitoti, they must be procured from the school. Anaune inamaanisha kwamba watafunga bookshops, schools will not be able to choose books. Number two, you want to bring in 2663. It is more expensive. Amungitese secondary education by another 2 years, which is more expensive. And that is why our formal position as a union is that education reform should not focus in change of structure. It will be more expensive.
Haya, asante sana. Huyo ni Wilson Sossion, katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT. Anaposema go slow, hiyo body language bwana, ishara ya mwili wake. Mambo gani haya?
Ukiangalia alivyo Sossion ni kwamba tayari hataki kukubaliana na waziri wa elimu, kumaanisha kwenda mbele mazungumzo yao yatakuwa ni shutuma mmoja kumvuta mwingine. Na yeye kama kiongozi wa chama kilicho kikubwa zaidi nchini Kenya cha walimu, haingefaa afanye hivyo. Pengine kama alikuwa hakubaliani na lolote ambalo Matiang'i alikuwa amelisema, pale kwenye hadhara angesema nitamtafuta waziri tuketi chini naye tuone ni vipi tunaweza pata mwafaka wa kuleta mabadiliko kwenye sekta ya elimu. Kitu cha pili, kuna dhana potofu ambayo imeendelezwa kwa muda sasa tangu waziri alipotangaza haya mabadiliko. Jambo la kwanza, kuna Wakenya ambao wameanza kusema waziri alisema hakuna maombi kwenye shule zetu wakati wa muhula wa tatu.
Ndio.
Waziri hakusema hivyo. Sifanyi kazi na serikali mimi, lakini nimeipea tathmini taarifa hiyo aliyoitoa. Alisema ya kwamba muhula wa tatu maombi ambayo yatafanyika pale shuleni yataendeshwa na utaratibu wa shule vile huwa unafanyika kila juma. Watu wa nje wasiingie shuleni.
Ndio.
Na tunavyojua kila shule nchini Kenya inajihusisha na mrengo fulani wa dini ambayo wanashiriki. Hao wanaruhusiwa kuendeleza maombi hayo muhula wa tatu. Sasa tusiseme wakati huu tumlaumu shetani ati mabweni yanateketezwa sababu waziri alikataa alimkiuka Mungu.
Aha. Eti amekiuka Mungu.
Hapana.
Propaganda hizo.
Hizo ni propaganda ambazo si nzuri kwenda mbele. Jambo lingine Sossion amelitaja ni jinsi vitabu vinavyonunuliwa pale shuleni.
Ndio. Vitabu. Ndio.
Wakati Waziri Ongeri alipokuwa ndiye waziri wa elimu, shirika la kusimamia maendeleo ya nje la serikali ya Ulaya DFID liliwacha kupatia Wizara ya Elimu pesa kwa sababu kulikuwa na zaidi ya bilioni 4 zilikuwa zimepotea kwenye mfumo mzima wa free primary education. Mabadiliko yakafanywa, vitabu vikaanza kununuliwa kule mashinani.
Tathmini ambayo wataalam wa sekta ya elimu wanayo wakati huu ni kwamba kuna wizi mkubwa ambao unaendelea. Haiwezi kuwa tangu mwaka 2003 wanafunzi wamekuwa wanapewa vitabu, miaka 13 baadaye bado kila mwanafunzi shuleni hana kitabu chake. Watoto wanne watano bado wanashirikiana kutumia kitabu kimoja. Haikubaliki. Na wakati mabadiliko yanaletwa ili kusahihi makosa hayo, kuna wengine ambao wanaona biashara yao, njia zao za kula zinafungwa. Yeah.
Na ni kweli. Ningependa kusikia mchango wake kutoka Bwana Alex kutoka Dagoretti. Alex, unanipata?
Nakupata Bwana Franco Otieno.
Karibu sana kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Unasemaje, una mchango upi bwana?
Mchango wangu ni kuhusu labda mtaala mzima.
Naam.
Ingelikuwa vyema sana mabadiliko yafanywe ndani ya mtaala, ili swala lisiwe tu kwamba watu kusoma na kuwa katika ile hali ya kucram na kuwa na nia kwamba wataenda kujibu ama kukalia mitihani baada ya kucram tu, lakini wasiwe na ile hali ya kusoma na kuelewa.
Ndio.
Na pia kusiwe na hali kwamba walimu wanafunza tu kwa kulenga kupita tu mitihani, lakini hawalengi wanafunzi washike kile wanachokifunza.
Ndio. Ndio.
Ndio maana inakuwa bora kwamba mwanafunzi asikimbizwe katika mtaala, lakini afunzwe kwa hali ya kuhakikisha kwamba anashika anayoyasoma ili yamsaidie katika hali yake ya baadaye. Na kuongezea tu kuhusu swala la waziri ama yale waziri aliyoyafanya, waziri anafanya kazi nzuri sana. Kwangu nashukuru sana kazi anayoifanya, lakini ingelikuwa bora kwamba wadau wote washirikishwe ili swala hili lisiwe kwamba linaleta utata kila mara. Na pia vile ni bora kwamba wanafunzi wanaponuia kufanya mitihani kama ya kitaifa, wanataka zaidi wawe katika na hali ya kusaidiwa, kupewa nasaha na kupatiwa ile support ama kupatiwa ile hamasa. Kwa hivyo maombi yana msingi, na ikizingatiwa kwamba muhula wa pili uko mbali sana na mitihani, alisema kwamba maombi yafanywe muhula wa pili, lakini yakifanywa muhula wa pili yatakuwa kidogo yako mbali na muhula wa tatu ambao wataenda kukalia mitihani yao.
Alex, nimekupata vizuri. Alex, mchango wako nimeupata, nimekushukuru kwa mchango wako. Ningependa kwenda kwake Joseph Ruto kutoka... Joseph Ruto, hujambo?
What will be this in English? In Kiswahili.
Halo Bwana Ruto.
Yes, ninasikiliza vizuri.
Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Napiga simu kutoka Soy Education County ya Uasin Gishu, Soy Education.
Uasin Gishu. Asante sana. Endelea bwana.
Yes, mimi nataka kuchangia kuhusu mambo ya shule.
Ndio.
Shule mimi nimeunga mkono Matiang'i. Swali ya kwanza. Swali ya pili, watoto nimeona, sioni watoto ndiye nachoma shule.
Ndio. Ndio.
Kama mimi nilifuatilia kama ya Lesero.
Lesero ile pale Nandi pale.
Yes, na mimi karibu na yeye na mtoto wangu alikuwa anasoma hapo.
Naam.
Na mimi nilienda kuchunguza vizuri sana, ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na niliona watoto wakati nilienda kukula muula ya saa 1,
Naam.
watoto alienda kula wote. Haya, swali ya pili niliona hii moto ilitoka chi na mtoto alienda kukula.
Aha.
Mtoto alitoka tena kwa chakula na aenda kuchoma shule. Na ile kitu ile ilihutu mimi.
Ndio.
Mtoto hawezi kutoka, hawezi kuchoma sanduku yake na iko na nguo na ako na kila kitu yake, ako na pesa.
Iko. Ndio.
Hiyo ilikuwa nimeona ni uongo.
Aha. Naam. Bwana Ruto.
Haya, swali ya tatu.
Aha, na la mwisho.
Hii mtu ilikuwa imesemekana ilitoka kwa mlango. Watchman inafanya kazi gani? Ili Yaani watchman ilikuwa imewekwa sentry kuchunga mali ya shule, si ni kweli? Na alienda wapi kwenda siku hiyo wakati alichoma shule?
Asante sana, asante sana Bwana Joseph Ruto kutoka huko kaunti ya Uasin Gishu, tumekupata vizuri. Na wenda kwake Edward kutoka Kariakoo. Edward, hujambo?
Hello.
Hello, hujambo?
Habari zenu?
Salama kabisa, tunashukuru bwana.
Habari za kazi?
Kazi kwema bwana.
Nafikiri leo mmeleta kipindi ambacho nimekuwa nikitamani kwa muda mrefu sana.
Umekuwa unangoja kabisa hii kipindi hii.
Nakwambia hivi. Kuna msemo mmoja unasema hivi.
Naam.
Elimu ni nguzo iliyo imara kwa jamii yoyote katika ulimwengu huu.
Ndio.
Na ikaweza kuibadilisha dunia hii kwa muda wa sekunde moja.
Kweli kabisa.
Lakini swali ninajiuliza.
Naam.
Sisi kama jamii, sisi kama serikali, tunakwenda kutengeneza jamii ya vilaza, jamii ambayo haijasoma, jamii ambayo haina mwelekeo wa kulibadilisha taifa lolote duniani. Kuna mambo moja yalifanyika juzi. Nilikuwa nataka kusema hivi.
Ndio.
Kuna msemo ulitamkwa na kiongozi mmoja Kenya ambaye ni namba moja, alisema won't pay can't pay. Sasa hapa ndio watu wanatakiwa kuanzia, wanaanzia wapi?
Ndio.
Waache maneno ya watoto wanachoma shule. Mwingine nataka niwaambie ni hivi.
Ndio.
Wazazi walioko Kenya wote wanasomesha watoto wapate kazi. Hawasomeshi watoto wao wakajisaidie kimaisha. Kwa hiyo watoto wa namna hii kuwadhibiti ni rahisi sana. Kuwadhibiti njia moja, walimu wakuu wakae waanzishe taratibu. Mwalimu wote wakuu, mwalimu mkuu mmoja awe na uwezo wa kumsainia kila mwanafunzi kujiunga na chuo kikuu. Kwa hiyo katika zile shule mwanafunzi atakayekuwa na nidhamu mbaya, nidhamu yake iambatane na mitihani yake.
Ndio.
Mwalimu yule amkanseli, asisome Kenya shule yoyote na asifanye kazi Kenya hii. Wazazi watakuwa wachungu na watoto wao. Kwa hiyo watajua ukifanya makosa hutasoma Kenya, hutafanya kazi Kenya, hata kama umeenda Marekani umekuja na degree 100.
Kweli kabisa. Aha. Asante sana, asante sana, asante. Nakushukuru sana ndugu Edward kutoka Kariakoo kwa mchango wako. Umezungumza vizuri kwa hamaki kweli. Julius kutoka Kisii. Julius, aye.
Yes.
Hujambo ndugu Julius?
Salama ndugu yangu.
Karibu sana kwenye mdahalo huu bwana wa Dau la Elimu.
Thank you, karibu.
Wewe sasa unajua umefungua televisheni, naomba uzime hiyo televisheni kabisa alafu tuwasiliane.
Yes. Nasikiza salama.
Nasema zima televisheni Julius.
Asante, asante, na waangalia vizuri sana vile mnaendelea kujadiliana.
Umeizima televisheni?
Imefungwa, imefungwa.
Asante sana, endelea.
Haya, asante. Tunawaona vizuri sana vile mnaendelea kujadiliana.
Naam.
Asante sana, tunaona walimu hapa wanaendelea kujadiliana vizuri sana, lakini ukweli ni kwamba mashule yanachomwa kwa ajili ya mtihani.
Huo ndio ukweli, si ndio?
Huo ni ukweli. Matiang'i anafanya kazi nzuri sana na vile vile anastahili kutia bidii sana, ingawa ako mmoja, lakini hawezi fika kila shule within a second.
Ndio. Naam.
Sasa hivi akienda kwa mashule atapata mwalimu mkuu hayuko, deputy hayuko, wako kwa klabu wanakunywa.
Ndio. Ndio.
Akiambiwa shule imechomwa atakimbia akiwa mrefu kwenda kuona shule ama atakimbia wapi?
Haki ya Mungu.
So kusema ukweli, wale wanalinda shule ni wale wanapikia watoto chakula. Hao ndio walimu wakuu sasa wa mashule.
Hawa sasa ndio wanachunga shule sasa.
Hawa sasa ndio wanachunga shule. Tukikuja watchman hapo kazi yake maybe ni vile au wenzangu wamesema hapo vizuri sana. Sasa mashule walimu kama hawajamaliza syllabus, wanafunzi watapita aje mtihani?
Swali zuri sana.
Na kusema ukweli, sasa hivi vile unaona wako Mombasa, wako mahali fulani, wako mahali fulani. Siku mwalimu anapatikana shule, mwalimu mkuu ni siku moja kwa wiki. Hayo ndio maswali yatakuja kujibu Wanafunzi wakimuuliza.
Asante sana. Shukran sana ndugu Julius kutoka Kisii, tumepata mchango wako mzuri kabisa kuhusu mada hiyo, na kwa kweli ni mada ambayo imewagusa wengi sana, wazazi na walezi pale nje, pamoja na hata walimu wengine pia wanasema kwamba kwa kweli hali ni mbaya. Na huyo amesema kwamba Matiang'i amefanya kazi nzuri, na yeye anamshukuru kwamba Matiang'i alivyokaza kama ndio maana basi kumbe ni mitihani tu.
Amekaza kamba. Na pia nataka kurejelea ile suala la mfumo mpya wa elimu. Yeye alipata kama ushapendekezwa. Ilipendekezwa kama 2012.
Si ndio? Sio Matiang'i.
Yeye sio Matiang'i ndiye alikuja na huo mfumo wa 2 6 6. Unajua watu kufikiria huwa inakuwa ni mbaya. Ulianza kitambo, akaja akapata.
Shida.
Fikira ndogo duni.
Sio ndogo, lakini ni kama kuogopa kufikiria. Kwa sababu yeye alikuja akapata, kamati ilikuwa imeteuliwa mwaka 2012 ikafanya tathmini, sasa ikakuja na sasa yeye kusema mapendekezo imependekeza hivi.
Mapendekezo.
Sasa wanasema ni Matiang'i ndiye amekuja na kwa kweli ukiangalia elimu ya sasa hivi, hata sio shule za upili pekee, vyuo vikuu utapata mtoto ako na first class.
Matiang'i.
Na si hata wizi wa mitihani katika shule za upili. Ukienda vyuo vikuu, usione mtu ako na first class ukasema ati huyu mtu.
Hata kwenye vyuo vikuu kwenye
Wanafunzi wanaiba na lecturer amesimama hapo hivyo, mhadhiri amesimama, wanaiba mitihani yote hivyo. Kwa hivyo ni mabadiliko makubwa sana yanahitajika katika sekta ya elimu.
Mtu bure kabisa.
Alafu anakuja first class honors, mnampatia tena, mnampatia scholarship, anaenda tena anaibia hivyo hivyo hivyo.
Mwalimu umenikosha kweli.
Wizi kila mahali, hata nursery pia unaenda mtu
Mwalimu unanifurahisha kweli. Mwalimu anasema kwamba hata chuo kikuu
Mwalimu Frank.
hata vyuo vikuu kwanza saa hizi vimeshamiri sana.
Mwalimu Frank.
Public universities mostly. Watoto wanaibia mitihani. Usione tu ati mtu amepata first class, second, hapo unasema chunguza vizuri. Na wenyewe watakiri hata watakwambia, hata wenyewe ukisema tu hayo mitihani tunaibia, wanasaidiana wote tu. Na lecturers wengine hata wasaishi, anapatiana tu alama tu hivyo.
Mwalimu Wala bin Wala, ukiwa hapo basi ningependa ujiandae, maanake tutakuja hapo muda si mrefu kwako. Na ndugu Wesaya, labda tukimalizia malizia tukisubiri Ustadh Wala, unahisi kwamba tufanye nini? Nini kifanyike basi?
Kwenda mbele, ombi langu ni hili, na nazungumza hivi kama mzazi, mwalimu na mtaalamu wa mambo ya elimu kanda hii ya Afrika.
Ndio.
Jambo la kwanza, shule zisifungwe.
Zisifungwe.
Shule zibaki, wale wanaotaka kubaki na kusoma wasome, kwa sababu tarehe za mitihani hazitasongezwa. Wale wanaotaka kuchoma mabweni wachome, watapatana na dunia hii kule mbele.
Kule mbele.
Jambo la pili, vyama vya walimu vianze kufanya mikakati ili kusaidia taifa hili katika usimamizi wa mfumo wa elimu ambao tuko nao. Vyama vya walimu huwa vinahusishwa wakati mabadiliko yanaanza kufikiriwa hata kabla yatekelezwe. Hawawezi Sossion saa hii na Milemba kuamka kuanza kuambia Wakenya hawajahusishwa, kwa sababu tunayo ithibati ya kwamba wamehusishwa pakubwa kwenye mabadiliko yoyote ambayo Wizara ya Elimu imetaka kuleta. Jambo la pili, la tatu, wasimamizi wa tume ya kuajiri walimu wasimwache Matiang'i awe anakimbia peke yake. Hawa walimu wako chini ya Teacher Service Commission. Nancy Macharia atoke hapa hili pia azunguke aone walimu ambao ameajiri wanafanya kazi gani. Imekuwa siku mbili hivi nimekuwa kule sehemu za Masii Makutano. Kuna sub county director wa education amekuwa anafanya kazi zaidi ya miaka 8, hakuna mtu kutoka Wizara ya Elimu amewahi kwenda kufika pale anapofanya kazi. Lakini alianza kuwa DEO, saa hii ni sub county director of education. Wamemsongeza ngazi kupanda juu bila kujua anachofanya. Alikiri mwenyewe akasema hakuna mtu ametoka Jogoo House akaja hata kunipa tathmini ya kazi yangu, lakini mimi nilipata barua tu nimepandishwa cheo. Sasa lazima kwenye idara zilizoko kwenye Wizara ya Elimu wale watu wako pale watoke wamsaidie Matiang'i kufanya kazi anayofanya. Wakimwacha awe anakimbia hivi kama mtu anayechunga ng'ombe, hatutapata mwelekeo na mwongozo ambao unafaa kutolewa na waziri. Waziri yafaa awe anaweza keti chini afanye tathmini ya sekta nzima alafu atoe mwongozo. Lakini wamemfanya waziri amekuwa nyapara wa kuzunguka Na kuzima moto na mambo, kushughulikia mambo madogo madogo kwenye shule zetu.
Asante sana.
Haikubaliki.
Asante sana ndugu Wesaya. Basi kwa kumalizia
Mwisho tu mimi nasisitiza shule mbalimbali ziwe na vitengo vya ushauri nasaha na wanafunzi wawe na ule ukuruba mzuri pale ambapo kuna tatizo lolote, wanafunzi wawe huru kuweza kuelezea walimu wakuu au walimu wowote, na itasaidia. Na pia wazazi wachangie pakubwa sana kuwashauri wanao wakiwa nyumbani. Manake unapata wazazi wengi huwa hawana wakati na watoto. Hata akifunga skuli akienda, yeye huwa anatoka kwa nyumba saa 11 asubuhi anarudi saa 4 usiku hivyo. Kwa hivyo watoto uhuru, huenda hata mambo mengine wanatenda kwa sababu hawana ule ushauri, hajui nini kitatendeka mbeleni. Lakini tukiwa na vile vitengo vya ushauri nasaha, si lazima ati viboko viwemo shuleni, ushauri tu pekee utasaidia hawa wanafunzi wajue kwamba wakiharibu
Na ningependa pia kusahihisha, kuna namna ambavyo huwa naona katika vyombo vya habari fulani, unakuta wanahabari wanasema kwamba eti viboko vilitolewa, eti viboko visirejeshwe kwa sababu ili watoto wasipigwe. Hawapigwi, wanacharazwa tu.
wapigwe, kucharaza tu,
Unajua kupiga na kucharaza ni tofauti bwana.
kucharaza tu makosa tu kidogo, uchape mwanafunzi makosa tu kidogo tu hayo, hivyo hivyo hivyo.
Unapopiga mtu ni kama rungu bwana. Unacharaza kidogo ili kumpa nidhamu kidogo tu.
Kwa hivyo tuungane, na hata pia viongozi wa kidini, maimamu wa wale mapasta, makasisi wakuje tuombee nchi yetu, na tumai mambo tutakuwa na suluhu, na pia serikali isitoe vitisho tu sana, tutafute suluhu kwa njia ambayo ni nzuri.
Asante sana mtazamaji, imekuwa fahari yangu kuwa nawe katika kipindi cha Dau la Elimu nikiwa na wageni wangu walimu watajika kabisa ambao wanafahamu masuala haya kwa undani kabisa, Mwalimu Jonathan Maina Wesaya pamoja na mwalimu kutoka shule ya wavulana ya Alliance Bwana Tomkin Baraza Mzalendo, ambao tumekuwa nao katika kipindi hiki. Tumezungumza mengi tu, ambapo vile vile watazamaji mmechangia pakubwa sana kwa kutuma jumbe zenu ambazo tumezifurahia, na wengi wameafikiana nasi kwamba katika kipindi hiki kwamba Bwana Matiang'i anafanya kazi. Hivyo basi Matiang'i uko na uungwaji mkono wa Kenya. Wale wachache ambao wanataka kwamba usifanye kazi yako, ujue kwamba Wakenya wako na